Karibu JTrader FX. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako, lakini kwa sasa nimeandaa grupu la WhatsApp kwa lengo la kuweza kuwaweka watu pamoja ili waweze kufikia ndoto zao. Kwa hiyo unaweza ukanicheki kwa namba hiyo hapo, ukaniambia nikuunge kwenye grupu, au utaangalia link kwenye description then ukajoin. Na hii video nimeiandaa kuonyesha jinsi ya kuweka Ichimoku Cloud Indicator kwenye MetaTrader 5 au MetaTrader 4. Na huu ndio muonekano wa Ichimoku Cloud Indicator. Ina muonekano kama huu hapo ambao unauona hapo. Ina hizo line kama nne hivi kama unavyoziona hapo. Kuna yani majina ya Kijapani, kuna Senko, Kijun, Tenkan na Chikuspan. Lakini tuangalie nini maana ya hii Ichimoku Cloud Indicator. Wengine wanaita Ichimoku Kinko, hiyo ni jina la Kijapani, jina gumgumu. Hii ni njia ambayo tunaitumia katika technical analysis ambayo inatuwezesha kuweza kujua momentum ya soko ipoje, lakini pia inatuwezesha kuweza kujua trend. Je, trend ni uptrend au downtrend? Lakini pia inatuwezesha kuweza kujua support and resistance. Naweza nikasema hii Ichimoku Cloud Indicator inatupa vitu ambavyo ni all in one, vitu zaidi ya vinne hapo kwa wakati mmoja. Ni indicator ambayo perfect sana. Na tuangalie jinsi ya kuweka Ichimoku Cloud Indicator kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Na pia nitaandaa video special kwa ajili ya strategy ya Ichimoku Cloud Indicator. Na hapa nitakuonyesha jinsi ya kuweka Ichimoku Cloud Indicator kwenye MetaTrader 5, lakini unaweza kutumia procedure hizi hizi kuweka kwenye MetaTrader 4. Kwa hiyo nita double tap screen yangu kama hivyo, then nitakuja kubonyeza hii alama ya S ambayo imekatwa, then nitabonyeza hapa F plus. Nikishabonyeza kama hivyo, then nitakuja kuchagua hapa walipoandika Ichimoku. Okay, nitakuja kuchagua hapa, hii ni jina hii Ichimoku Kinyo Kinyo. Ichimoku Kinko Kio. Okay. Ya, nitachagua hiyo hapo. Naona imeandikwa hivyo Ichimoku. Nitachagua hiyo Ichimoku, then sita adjust setting hapa, nita save. Okay, nikisha save hapa nitakuja kurudi kwenye chart yangu. Okay, ndio hiyo hiyo. Nikirudi kwenye chart yangu nitaona hii Ichimoku Cloud Indicator. Okay, nitaona hii Ichimoku Cloud Indicator. Na hii indicator ina line kama tatu hivi ambazo nilishakwisha kuzisema katika video ya utangulizi, na nitatengeneza video ya namna gani ya kuweza kutumia Ichimoku Cloud na strategy yake. Kwa hiyo subiri tu muda ufike, lakini kwa video za hizi za awali nimetengeneza jinsi ya kuweza kuweka hizi indicator kwenye MetaTrader 5, lakini pia nitatengeneza video jumla jinsi kuweka indicator katika TradingView. Kwa hiyo ni hivyo tu. Thank you. Kuna la zaidi, nitatengeneza video zingine jinsi ya kutumia hii Ichimoku Cloud. Hakuna la zaidi hapo. Lakini pia usitegemee kufanya trading kwa kutumia indicator pekee. Indicator ikupe starting point na sio kuweza kutegemea. Okay. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading.
Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JTrader FX kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo. Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.